Mtazamaji wa Global TV exclusive interview na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, uchumi, Jawadu Mohammed. Tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa katika janga hili la CORONA. Ametoa njia. Kwanza alisema tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili amesema tujaribu kutumia tiba zetu za asili. Na Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na yeye amesisitiza hilo la watu kutumia tiba mbadala. Wewe ukiwa kama mchambuzi wa mambo ya kisiasa na hizi diplomasia na mambo ya tunasema mission za wazungu na nini, unalizungumziaje hili?
Bila shaka. Kwanza niseme kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni hotuba ya kimapinduzi. Ni hotuba ambayo imekuja wakati mwafaka ambao jamii ilikuwa tayari imekanganyika kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na watu kwa makusudi, kwa namna moja au nyingine, wakilenga kupotosha hali ya mwenendo wa ugonjwa huu ambao unaonekana kuwa ni janga kubwa sana, si tu hapa Tanzania, lakini kote kote ulimwenguni. Sasa taharuki inapotokea wakati wowote huwa inaambatana na mambo mengi. Moja, huwa inaweza kubeba dhana ambazo huwa sio sahihi kuelekea katika jambo husika. Na hicho ndicho ambacho mimi nimekigundua na ndicho hata rais alijaribu kukiongelea kwamba wakati tunapigana vita hii kama taifa, kama dunia, ni lazima watu tuzingatie misingi ya maadili ya ujuzi katika kile jambo ambalo tunakuwa tunalizungumzia hasa katika ugonjwa huu wa COVID-19. Na ndio maana utaona Mheshimiwa Rais kwanza ameelekeza zaidi fikra zake na mtazamo wake na ushauri wake juu ya watu kujiamini wao wenyewe, lakini kuamini kila ambacho wanakimiliki wao, ikimaanisha tiba hizi ambazo ni tiba asilia ambazo kusema kweli hata kabla ya ujio wa wakoloni mwaka 1884 watu walikuwa wanaugua maradhi makubwa, tauni ilikuwepo na maradhi mengine ambayo yalikuwa yanaishambulia jamii, na watu walipona si kwa kutumia vidonge hivi tunavitumia leo, sio kwa kutumia Fansida, sio kwa kutumia chloroquine, sio kwa kutumia chanjo za wazungu wa leo. Walipona kwa kutumia tiba asilia ambazo kusema kweli ni tiba ambazo zilikuwa zinatibu watu na zinaleta matokeo chanya katika jamii, na ndio maana leo mimi na wewe tupo, ni kwa sababu tumepitia katika mchakato ule ule wa kijamii ambao wapo ambao leo wanabeza na naona kwamba sio tiba. Na hii mimi nadhani inachangiwa na vitu viwili. Kwanza ni uelewa mdogo wa kijamii uliopo, hasa kwa wale ambao wanadhani wanafahamu, kumbe hawafahamu katika mambo. Wanaamini kwamba usahihi wa mambo unapimwa kutokana na mizani ya kizungu, kwamba kile ambacho hakijatokana na wazungu hakiwezi kuwa sahihi. Sasa huo ni maradhi makubwa ambayo yanalitesa taifa letu, lakini yanalitesa bara zima la Afrika. Kuendelea kuamini kwamba ili jambo liwe la kweli ni lazima liwe limetokana na Oxford, lazima liwe limefanyiwa tafiti kule Harvard, lazima liwe limefanywa tafiti kule Beijing, jambo ambalo ni athari zile zile ambazo tunazisema siku zote, athari za ukoloni ambao umetutesa kwa muda mrefu.
Hapo hapo na nataka nijue kwa nini mnadhani kwamba Waafrika wengi sasa wanaamini, kwa sababu tumeona baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais watu wengi wamekuwa baadhi ya watu wakipinga wakisema kwamba hizi tiba mbadala tusizifate, zisifuatwe na wananchi na tusubiri matokeo ya wazungu jinsi ambavyo watakuwa kuleta hii dawa.
Bila shaka.
Unadhani kwa nini wanakataa watu tiba zetu?
Kwanza, msingi wa kwanza kwa nini watu wanakataa, mimi nadhani kwanza ni hiki ambacho nakisema kwamba watu wamekuwa na ubongo uliosukwa, kwamba akili za watu kuanzia wanasoma, wanakuja mpaka utu uzima, wanakuja katika kazi, wameaminishwa, wamelishwa, wamefundishwa kwamba Afrika hawezi kuwa na kitu kinachoweza kuleta tija kwa Mwafrika mwenzake. Wanaaminishwa kwamba ili tiba iwe tiba ni lazima iwe imetokana na wazungu. Wameaminishwa kwamba Ili suruali iwe suruali bora lazima iwe imetengenezwa Beijing. Wanaaminishwa kwamba ili kitabu kiwe kitabu kizuri lazima kiwe kimeandikwa na mtu labda wa kule Washington. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu sana, na ni maradhi ambayo kusema kweli si tu yametuathiri katika jitihada hizi za kupambana na ugonjwa huu, lakini maradhi ambayo yanatuathiri hata katika mapambano ya kiuchumi, kwa sababu kuna watu hawaamini kabisa kwamba tunaweza tukawa na fikra zinazotokana na sisi zikawa hizo hizo ndizo zinaweza kuleta tija na kuleta ukombozi wetu wenyewe, kuanzia kwenye eneo la ugunduzi wa dawa, eneo la elimu, eneo la uchumi, eneo la ulinzi na usalama, kuja hata katika falsafa za kawaida za kijamii. Kwa hiyo haya ni maradhi, na bahati mbaya, ndugu mwandishi, mambo haya yanakuwa magumu kwa sababu yanasemwa na wale ambao pengine jamii iliwahi kuwaamini kwamba ni watu sahihi, yanasemwa na watu mashuhuri, watu ambao pengine wana wafuasi wakubwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mara nyingine hawa kwa namna moja au nyingine huwa wanaweza kujikuta wanatumikia ajenda za kimagharibi, huwa wanaweza kujikuta wanatumikia ajenda za kibepari pasi nao kujua. Kwa hiyo wanafanya yale wakiamini yanatokana na wao, lakini kumbe zile ni ajenda ambazo sio za kwao. Na ndio maana utaona hata juzi ulipoona yule rais wetu Dr. Magufuli anatangaza swala la tiba asilia, watu walidhihaki, wakasema kwamba rais anapotoka, lakini kusema kweli waliopotoka ni wao, kwa sababu uko ushahidi wa maradhi mengi ambayo yanatibiwa na tiba mbadala za asili, ambayo hayo hayo maradhi yameshindikana katika tiba hizi ambazo wanaziamini kwamba ni tiba za kizungu na ambazo ni sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ugonjwa ni ugonjwa ambao tunao katika jamii, na sidhani kama jamii inapaswa kurudi nyuma kwa maneno machache na kejeli chache ambazo zinasemwa na hawa ambao mimi nasema hawajui katika hilo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Afrika na Tanzania specifically kwamba tunayo nafasi ya kuwashangaza wazungu, tunayo nafasi ya kuwa na tiba hata ambayo haijapatikana Marekani, kwa sababu msingi wa tiba kwamba ni ugunduzi. Hata kule Ulaya tiba ni ugunduzi, na ugunduzi haugunduliwi kutoka mwezini, ugunduzi unafanyika katika mazingira. Kwa hiyo miti tulionayo, ardhi tulionayo, watu tulionao wanao uwezo wa kujua nini ukikifanya kwa namna gani kinaweza kumtatulia mwanadamu matatizo. Na moja ya changamoto iliyopo, unajua masuala haya yanaendeshwa na mfumo wa kibepari. Ubepari unaendeshwa katika misingi mikuu mitano. Hawa ndio tunasema capitalist apparatus, yani ndio mawakala wanaosaidia ubepari kuendesha ajenda zake dunia nzima. Kwanza, ubepari unaendeshwa kupitia njia za vyombo vya habari vya kimagharibi, ambazo kazi yake kubwa vile vyombo huwa ni kuhakikisha fikra za mtu mweupe ndizo zinaendelea kutawala katika kila kona ya dunia, na kuzififisha na kuzidharaulisha fikra za mtu mweusi kuonekana kwamba haziwezi kuleta chochote cha maana katika jamii kokote duniani. Vyombo vya habari ndicho chanzo cha kwanza. Lakini cha pili ni mashirika haya makubwa. Kwa mfano, yako mashirika kama UNESCO haya, mashirika kama World Bank haya, shirika kama IMF haya, mashirika makubwa ya dunia haya. Kwa wakati fulani yanatekeleza ajenda za kibinadamu, lakini kwa wakati fulani hutekeleza ajenda za kibepari, za kiunyonyaji, za kiukandamizaji, za kurudisha wale ambao wanawafyonza, wanawanyonya kwa muda mrefu katika ajenda ile ile ya kuendelea kukandamizwa. Na bahati mbaya hata vyuo vyetu, wasomi wetu wameendelea kukopi mawazo yale yale ndio wanayoyatumia katika maisha ya kila siku. Ndio maana utaona mtu akitaka kusema jambo lionekane sahihi lazima alifai kule, aseme kwamba WHO imesema hivi, Marekani wamesema hivi, shirika la afya limesema hivi, lakini si kweli kwamba usahihi umo ndani ya shirika la afya duniani WHO. Sio kweli kwamba kile kinachosemwa na Marekani ndicho sahihi, sio kweli kwamba kile kinachosemwa na maprofesa wa China ndicho sahihi, sio kweli. Kwa hiyo hilo ndio tatizo, kwamba ubepari umeweza kupenya katika nyoyo zetu, umeweza kupenya katika fikra zetu na kutuonesha kwamba usahihi tu wowote ule lazima upimwe katika weupe, upimwe katika uzungu, upimwe katika Ulaya, magharibi, ndipo tupate usahihi, na kuonesha kwamba Uafrika ni ukafiri, Uafrika ni ubabalism, ni sehemu fulani ambayo hakuna jambo lolote la maana linaweza likafanyika, na ndio maana unaona jamii inaendelea kuparanganyika. Kwa hiyo katika dhana hii Ya kutumia tiba asili katika kuelekea mapambano dhidi ya CORONA, mimi binafsi naiona ni njia sahihi, kwa sababu uko ushahidi wa maradhi makubwa ambayo yametokea, yameendelea kutokea katika miaka mingi dahali iliyopita, yametibiwa na miti shamba, yametibiwa na dawa zinazotokana na fikra zetu. Na ndio maana hata ukisoma katika elimu za juu kuna somo linaitwa namna ya kutumia indigenous knowledge, yani mawazo ya watu wazawa, watu wa asili ya eneo katika kutatua changamoto zinazowahusu wao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi nafikiri ndio wakati wake linapaswa litumike, na Mheshimiwa Rais katika kauli hii mimi nafikiri ni kauli sahihi kabisa.
Sasa tunatokaje hapa? Maana yake tayari Watanzania wameaminishwa watu wote ambao wanatumia tiba mbadala kwenye kujisaidia katika maradhi wanaonekana ni washirikina, wachawi na vitu kama hivyo. Tunaondokaje hapa?
Sasa serikali siku zote ni baba na raia wa nchi ni watoto wa serikali. Kwa hiyo serikali kama baba ni lazima ahakikishe watoto wake wanafata misingi na taratibu na mawazo na fikra ambazo baba anataka yeye. Kwa hiyo kazi moja iliyopo kwa sasa, kama ambavyo tayari tumeshaanza kuona Mheshimiwa Rais anafanya, ni kuhakikisha haya mapambano na falsafa hii ambayo sasa tumeanza kwenda nayo ya kuaminisha umma wetu kwamba kile chetu tulichonacho, utaalamu wetu, ujuzi wetu, maarifa yetu, wasomi wetu, almalghafi zetu vinaweza hivyo kutufaa vikiwa vya kwanza kabisa kuliko vile tunavyovitegemea kutoka mbali. Kwa hiyo watu lazima wafike mahala kwamba mpaka uisubiri barakoa kutoka Beijing, kwa nini huyu mama wa hapa Majengo asishone ile barakoa ambayo ina thamani sawa na ubora sawa kama ile ya Beijing? Na bahati mbaya kuna watu wanapotosha. Mtu atakwambia bana, hii ya Beijing ina kipimo kinaitwa sijui N90, sijui hii haina kitu kipimo, lakini ni ugonjwa wa kifikra kwamba ni ndizo hizo hizo akili za kupandikizwa ambazo zinaletwa kwa watu wetu ili waharibu, kwa sababu wanatumia watu tunaofanana nao ili kuharibu mifumo yetu. Hawawezi kutuambia kama wao, wanatumia wale wale ambao tunafanana nao, tunaishi nao, tunakula nao, tumesoma nao, ili kutuaminisha kwamba yale ya kwetu hayafai, wakao ndio yanafaa zaidi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba serikali ina nafasi kubwa ya kumold, ya kushape jamii ya Watanzania kama ambavyo serikali inaamini. Na bahati nzuri huwa si viongozi wote kwa kawaida ya dunia ambao huwa wana uwezo wa kufanya transformation ya kijamii. Ni watu wachache waliobarikiwa na ambao wamechaguliwa na Mungu ndio huwa wana uwezo wa kuishape jamii, yani wa kuiongoza jamii, kuipeleka katika mstari, kama ambavyo dalili zinaonekana kwamba tunaye rais ambaye anaamini kwenye usisi kwanza kabla ya ukwao. Na sasa kama mna mtu kama huyo, kiongozi kama huyo, bila shaka Watanzania na umma ni lazima uelekezwe huko, ima kwa hiari au kwa kulazimishwa, kwa sababu wakati fulani mnapotaka kwenda katika mageuzi, mnapotaka kwenda katika utaratibu fulani, msitegemee sana mfumo wa hiari kuwafikisha huko, msitegemee sana mfumo wa majadiliano kuwafikisha huko, msitegemee sana mfumo wa diplomasia na demokrasia hizi za ovyo ovyo kuwafikisha huko. Lazima uwepo mfumo wa utaratibu wa kisheria, wa kimwongozo, wa kimaadili unaoielekeza jamii kufanya jambo ambalo limeonekana ni sahihi na ambalo linakuja kuwa na tija kwa jamii, lakini linakuja kuifanya jamii ile inakuwa ni jamii itakayoinuka na kuonekana jamii shujaa. Na baada ya hapo ile dunia iliyokuwa inawabeza inaweza kuona ni shujaa, kama ambavyo mifano inatuonesha. Hata Wachina tunaowasifia leo, Wamarekani tunaowasifia leo, Waingereza tunaowasifia leo, kuna wakati dunia iliwadharau, kuna wakati walionekana waliokuwa wanayafanya sio sahihi, lakini sasa wakati huu ndio wanaonekana kwa sahihi. Sasa na sisi tunaweza tukafanya haya kwa kubezwa, tunaweza tukaonekana washirikina, tunaweza kuonekana ni watu ambao ni barbarism, tumepitwa na wakati, lakini kama itaonekana kweli imeleta tija, dunia hiyo hiyo itakuja kutupigia magoti na kututangaza kama mashujaa wa dunia, na bila shaka tutakuwa tumetengeneza taifa bora ambalo litakuwa linaweza kutembea kifua mbele kokote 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 katika ulimwengu huu.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.